Kuimarishwa wapendwa. Biblia ina vitabu vingapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Biblia ina vitabu 72.
Sawa, amekosa.
Tumsifu Yesu Kristo. Biblia Takatifu na vitabu 73.
Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo katika Biblia kinaitwaje?
Tumsifu Yesu Kristu. Kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia kinaitwa Mwanzo.
Kuna injili ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna injili moja.
Vema. Ila kuna injili moja. Ila
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna injili moja lakini kuna wainjilisti wengi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna injili moja lakini waandishi wa injili ni wengi ambao ni Marko, Luka, Mathayo na Yohana.
Vema. Katika hao wanne ni yupi mkongwe? Katika hao injili wanne mkongwe ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mwinjili mkongwe ni Yohane Mbatizaji.
Yohane Mbatizaji sio mwinjili.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwinjili mkongwe ni Mathayo.
Tumsifu Yesu Kristo. Injili mkongwe ni Yohane.
Tumsifu Yesu Kristu. Injili mkongwe ni Marko.
Rudia.
Tumsifu Yesu Kristu. Injili mkongwe ni Marko.
Rudia tena.
Tumsifu Yesu Kristu. Injili mkongwe ni Marko.
Vema. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu?
Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria sio nafsi ya Mungu.
Vema. Nitajie majina. Na kwanza niseme vizuri. Katika Agano la Kale kuna manabii wengi. Nitajieni majina ya manabii 12 tu.
10 na wangapi? Na wawili tu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kuna Nabii Danieli, Nabii
Ezekieli,
Ezekieli, Nabii Yeremia, Nabii Hosea,
Vema, vema,
Nabii Malaki,
vema,
Nabii Hasabu, Harakabu,
Kuna hivyo.
Elisha,
Vema,
Nabii Eliya.
vema. Tufikisha 10. 10, 12.
Nabii Yoasi Habakuki, Nabii Habakuki
Vema.
na
Sawa, vema. Endelea sasa ufike 12.
Nabii Elisha,
Elisha, vema,
Nabii Danieli, Nabii Ezekieli,
vema, vema.
Nabii Yona,
Tafuta mwingine.
Nabii Yosefu.
Yosefu kabisa. Ya. Lucy.
Tumsifu Yesu Kristu.
Yeah.
Nabii Yeremia, Nabii Danieli, Nabii Ezekieli,
Vema. Vema.
Nabii Yoshua.
Sure. Ya geji. Haya. Haya, twende. Kuna walinyosha mkono hapo. Haya. Twende.
Nabii Isaya, Nabii Yeremia, Nabii Ezekieli, Nabii Danieli, Nabii Elisha,
Vema. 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 Vema.
Nabii Amosi, Nabii Obadia, Nabii Yoeli, Nabii Mika,
Vema. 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 Vema.
Nabii Sefania.
Vema. Mnakaribia 12 panakuwa parefu kidogo eti. Lakini naona mliojaribu kujibu mpompo. Haya. Yesu aliteua mitume 12. Hebu muwataje hao mitume wa Yesu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mitume wa Yesu Kristu ni Simoni Petro na nduguye Andrea, Yakobo wa Zebedayo na nduguye Yohane, Yakobo Alfayo, Filipo,
Vema. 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 Vema.
Bartolomayo,
Vema.
Yuda Iskarioti, Yuda Tadayo,
Vema. Vema.
Yohana, Mathayo,
Sawa.
Yohana.
Nani tena? Nani ushamtaja? Mwana wa Zebedayo. Simoni. Wa mwisho ni Simoni. Ni Kitabu gani kinatumika kufundishia imani Katoliki?
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu kinachotumika katika kufundisha kanisa Katoliki ni Katekisimu.
Imani Katoliki.
Kinachotumika kufundisha imani katika kanisa Katoliki ni Katekisimu.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lilianzishwa rasmi tarehe gani, mwezi upi, mwaka upi?
Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Limeanzishwa tarehe gani, mwezi upi, mwaka upi? Karibu angepata, almanusura angepata. Aha.
Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa tarehe 3 mwezi wa 5 1953.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa Katoliki limeanzishwa
Sawa. Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa tarehe 3 mwezi wa 5 1853.
Tumsifu Yesu Kristu. Kanisa Katoliki la Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1953.
Haya. Wasaidie watoto wao.
Nilikuwa humo kwenye makosa.
Jaribu kusema tu.
Hapana, hapana.
Haya.
Sikumbuki. Najaribu tu lakini sikumbuki. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeanzishwa tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 1903.
Basi nitawapa jibu. Sikilizeni vizuri. Kanisa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Maana kanisa lilisha kuwepo kabla Lakini kuanzishwa rasmi kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kulifanyika tarehe ya 25 mwezi wa 3 mwaka 1953. Tarehe ya 25 mwezi wa 3 mwaka 1950 na miaka mingapi iliyopita? Miaka 70. Miaka 70 ni umri wangu. Ehe. Sawa. Tuendelee. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia ngapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina majimbo 54. 54.
Tumsifu Yesu Kristo.
Dar es Salaam ina parokia 159.
Tuko kanisani, tuko kanisani. Bado tuko kanisani. Bado tuko kanisani. Haya. Salini sala ya imani. Wote, waimarishe wote. Sala ya mapendo. Sala ya matumaini. Sakramenti ziko 10, zitaje.
Tumsifu Yesu Kristu. Sakramenti hazipo 10, sakramenti zipo 7. Nazo ni ubatizo, kipaimara, ekaristi takatifu, kitubio, daraja takatifu, mpako mtakatifu wa wagonjwa na ndoa.
Ni sakramenti zipi? Ni sakramenti zipi ambazo humsimika mtu ndani ya kanisa? Ni ndoa na nini na nini tena?
Tumsifu Yesu Kristu. Sakramenti zinazomsimika mtu katika kanisa Katoliki ni ubatizo, ekaristi takatifu na kipaimara.
Vema. Kuna majimbo mangapi makuu Tanzania? Uyataje na utaje maaskofu wakuu wake.
Tumsifu Yesu Kristo. Tanzania kuna majimbo makuu 7. Nayo ni Dar es Salaam, askofu wake mkuu ni Yuda Tadeo Ruwaichi. Mwanza, askofu wake mkuu ni Renatus Mkwande. Mbeya, askofu wake mkuu ni Gervas Nyaisonga. Tabora, askofu wake mkuu ni Paul Soka. Songea, askofu wake mkuu ni Damian Dallu. Dodoma, Arusha, askofu wake mkuu ni Isaac Amani. Dodoma, askofu wake mkuu ni Beatus Kinyaiya.
Yesu aliita mitume 12, lakini pia alimuita nje ya wale 12, alimuita mwingine maarufu. Huyo maarufu ni Ruwaichi au ni Pengo? Aliita mtume maarufu. Ni nani huyo?
Ni Paulo.
Huyo mtume Paulo. Kabla ya kuitwa Paulo aliitwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Mtume Paulo kabla ya kuitwa Paulo aliitwa Sauli.
Kuna mtume mmoja ambaye alikuwa mwajiriwa wa TRA. Huyo mwajiriwa wa TRA ni nani?
Yesu Kristu. Mwajiriwa wa TRA anaitwa Zakayo mtoza ushuru.
We.
Tumsifu Yesu Kristu. Huyo mwajiriwa alikuwa anaitwa Mathayo mtoza ushuru.
Vema. Huyo Mathayo mtoza ushuru, kabla ya kuitwa Mathayo alikuwa na jina lingine. Aliitwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Mathayo kabla ya kuitwa Mathayo alikuwa anaitwa Lawi.
Vema. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni 12 kama idadi ya mitume. Yataje mapaji ya Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mapaji ya Roho Mtakatifu hayapo 10, bali yako 7, ambayo ni hekima, shauri, elimu, nguvu, ibada, uchaji wa Mungu.
Mapaji ya Roho Mtakatifu hayako 7, hayako 10 bali yako 7, ambayo ni hekima, akili, shauri, nguvu, ibada, elimu, ibada, uchaji wa moyo.
Uchaji wa Mungu.
Uchaji wa Mungu.
Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani? Askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu mkuu wa Dar es Salaam wa kwanza ni Edgar Maranta.
Wa kwanza Vema. Ni Edgar Aristides Maranta. Ndio. Dar es Salaam ina maaskofu wangapi?
Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristu. Dar es Salaam ina maaskofu wakuu watatu.
We.
Tumsifu Yesu Kristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam na maaskofu wanne
Wataje.
ambao ni Kardinali Pengo, Yuda Thaddaeus Ruwaichi, Henry Mchamungu na Stephen Musomba.
Kwa mpangilio huu.
Yuda Thaddaeus Ruwaichi askofu mkuu, Henry Musomba pamoja na Stephen Mchamungu wasaidizi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina maaskofu watatu. Askofu mkuu ni Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwaichi na wasaidizi wake wawili, Henry Mchamungu na Stefano Musomba.
Vema.
Na Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina Kardinali Pengo,
Askofu mkuu mstaafu.
Askofu Mkuu mstaafu Kardinali Pengo.
Vema. Kuna jimbo lingine kuu Tanzania lenye maaskofu Wawili ni jimbo gani? Jimbo lingine kuu Tanzania lenye maaskofu wawili ni jimbo gani?
Jimbo kuu lenye maaskofu wawili ni Tabora, ambalo ni Paul Ruzoka ambaye alikuwa kardinali na ambaye alitangaza kuwa kardinali na Rugambwa.
Paul Ruzoka ambaye ni askofu mkuu na askofu mkuu mwandamizi Kardinali Protas Rugambwa. Kuna jimbo lingine kuu lenye maaskofu wawili ni lipi? Hasi, niwasaidie, ni Arusha. Arusha ina askofu mkuu Isaac Amani na askofu msaidizi Prosper Lyimo. Karibu tunamaliza. Karibu tuna leo mnapopata kipaimara tutafanya mambo matatu. Tutawawekea mikono, tutawaombea kwa sala maalum na tutawapaka mafuta. Mtapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni?
Tumsifu Yesu Kristo. Leo utapakwa mafuta ya Krisma takatifu.
Vema. Katika mwaka wa kanisa kuna siku mbili ambapo misa haiadhimishwi. Katika mwaka wa kanisa kuna siku mbili ambapo misa haiadhimishwi. Siku hizo ni zipi?
Tumsifu Yesu Kristo. Siku ambazo haziazimishwi misa ni Ijumaa Kuu na Jumamosi.
Jumamosi kama kesho.
Jumamosi Kuu.
Jumamosi kuu. Vema. Jumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Vema sana. Haya. Karibu tunamaliza. Nabii mwakilishi au mkuu kuliko manabii wote wa Agano la Kale ni nabii nani? Nabii
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii mkuu katika kitabu cha Agano la Kale, Nabii Isaya.
Nabii mkuu kuliko manabii wote wa Agano la Kale ni nabii nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii mkuu katika Agano la Kale ni Yohane Mbatizaji.
Nimesema kwenye Agano la Kale. Haya, niwageuzie swali.
Nabii mkuu katika Agano la Kale ni Nabii Eliya.
Pema. Ni nabii Eliya. Ukumbuke Yesu alipokwea mlimani na kule mlimani akageuka sura, alionekana akiwa na Musa na Eliya. Musa akiwakilisha Torati na Eliya akiwakilisha manabii. Musa na Eliya wanawakilisha agano lote la kale. Sawa? Haya. Nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya ni Petro au Yakobo.
Mwisho wa Agano la Kale na nabii wa kwanza wa Agano Jipya ni Yohane Mbatizaji.
Vema. Swali la mwisho kabisa. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani? Sikiliza vizuri. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu wa kwanza kuja,
Baba Mtakatifu wa kwanza.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja nchini kwetu ni Mtakatifu Baba Yohane Paulo wa Pili.
Vema, ni Mtakatifu Yohane Paulo